Bwana mtazamaji wa ST Bongo, tupo na Suzi Bale. Suzi yule mkali wa Uswahilini, mwenye Uswahili wake. Suzi, mambo vipi?
Ah, mambo poa, salamu aleikum.
Mzima?
Ah, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Ah, ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu.
Lazima niuogope mwezi.
Saumu zinapanda lakini.
Namshukuru Mungu.
Chungu cha ngapi leo?
Mimi chungu cha 12 kutokana na siku mbili tatu kwanza nilikuwa na malaria afu Simba alikuwa anacheza. Kwa hiyo kidogo niliumba. Sio kimaendeleo, niliumba niko kwenye mfumo.
Okay, ukaziachia hizo.
Nitazilipa tu. Mimi mwenyewe nitajua nazilipa vipi. Nitazilipa. Acha kwanza nimalizie malizie hizi nitazilipa.
Suzi, nilikuwa nataka kujua labda. Leo tumekutana na wewe kwenye ligi ambayo ameanzisha Alikiba. Huenda leo sijai kukuona hapa mara nyingi, leo ndo mara kwa kwanza sijui kufika.
Nimechukuliwa tu juu kwa juu, nimekutwa Clouds huko na mpaka dakika hii mautipoti ya watu. Mimi ndo msimamizi wa mapambo, nikamwambia nisikilizeni hela yenu hizi hapa, watu wa chakula hela hiki hapa, chakula nimekielewa, nishawalipa pale kila kitu nimeclear. Aisha Mashauzi kanichukua kaa kibaka au kama mwizi. Twende huko.
Kwa lengo gani labda?
Sio kukuta nakuja kushangilia Lamata. Wewe Suzi, Lamata sikaka yako, Lamata sikaka, nikamwambia ana baya. Lamata baya ana. Twende.
Lakini umesikia Harmonize yupo humu ndani anacheza kina Alikiba nini?
Mpaka dakika hiyo kina Alikiba wamepigwa mabao matatu. Oh, kama hutaki basi kama unabisha mimi sikulazimishi.
Suzi.
Alikiba mimi nalia. Kaka yangu nampenda. Lakini ndio sikutegemea mwenyewe nimekuja. Sema namba 18 alikuwa anajitahidi sana, namba 5 alikuwa anapiga mashuti, sema sasa mashuti kama netball ile ya hivi. Yaani wewe anatakiwa tu ile ya hapa kwa hapa pa pa. Sasa mama akipiga ile pa, mama hii hapa.
Bwana.
Ifanya kama ulikuwepo. Nimevuruga, nimechanganyikiwa hapa. Wewe acha.
Lakini una enjoy mpira mbona unacheza?
Ah, na hivi nipo shibaftari. Mama kama tu. Fanya kama Klaus hujaenda. Leo wewe mfika Klaus wewe.
Ulialikwa lakini kwenye futari? Mwaliko ulikuwa nao au umevamia?
Mimi Sakina, sasa mimi familia kwa Sakina ulioko ananiambia habari ya mwaliko. Jambo ni wakati mimi ndio tumelipanga, mimi pia mtoto wa yatima, kwa hiyo mtapana na yatima wenzangu, yani mambo yameenda kwa wakati. Ninavyokuambia yani kama sendoff. Mimi nilijua tutakuta tambi, labda mtalia magimbi jamani.
Lakini
Lost la maini, maini ya kuku, lost la nyama. Sio umenielewa kipengele hicho? Biriani, lost la biriani. Kuku mimi nimepata kidari. Sasa mimi watu wananijuaga nikamwambia
So miguu ya kuku nini vichwa mambo yako Swahili?
hiyo jamani, tafadhali mambo kwa ushahidi.
Mambo?
Nayajua, nawajua nyie. Nyie nawajua.
Kwamba Suzi umeturekodia au?
Ah, una kaa kwa kutulia. Mambo mbona hayaendi?
Suzi wewe.
We come here. No. Come here. Not come. What is this? This is bread.
Hiyo ndio futari ya leo hiyo. Wapi hiyo?
Hii ni iftari ya leo Klaus. Hii ni Klaus. Na hapa kuna vitu mimi nimeviacha. Sikuchukua chapati, sikuchukua vitumbua kwa sababu ni vitafunio ambavyo kila siku napambana navyo nyumbani Uswahilini. Nimeishi navyo sana.
Hivi Suzi, ukialikwa futari kwenda kufuturu sehemu, ni masharti labda futari lazima ikute vitu gani na vitu gani?
Futari ni yoyote tu, lakini ukikuta futari amazing, siwezi mimi kuchukua vitumbua. Navijua. Na miaka nayo kwa unafatana na umri wangu, huwezi kunilisha. Nikadili na vitu kama hivi. Tikiti kwa sababu nina homa, tikiti nikalipambanya, cutlets, ndizi zina nyama. Hii ni pilipili ile kama ya sausage, sausage mkaango.
Kwamba hivyo vitu hauvili muda kwa mara kwa mara.
Wewe niache.
Una muda gani hujala sausage Suzi?
Eh?
Una muda gani hujala sausage?
Yaani kupatikana vitu kama hivi kwa pamoja na muda tu, sitaki unafiki, na muda. Lamata sijui au
Unajua timu gani sasa umeshangilia?
bwana wewe niache mie, sitaki kujitia majonzi. Shafika uwanjani.
Suzi lakini au
Timu inayoshinda ndo yangu. Lamata hiyo nisikize mimi. Na bwata.
lakini Lamata leo akifungwa leo Suzi.
Sio kweli. Pali wako ida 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 lele na kulela isha isha.
Unamaanisha nini hiyo? Ilizi au?
Tunaongea na Isha Mashauzi mimi ndo hapa ananiambia nywi kimenibana. Kwa mambo huko.
Mmekuja na uchawi kwamba mpira wa uchawi.
Bibabu fanya kama unaona. Uchawi kwa ukubwa na waisha mimi kanipa nikamwambia mwenzangu ilizi kubwa siwezi kidondoka, nimefungwa kidogo dogo hapa.
Kwa hiyo Lamata ushindi utakaopatikana leo uchawi umehusika.
Sio upande wake. Upande wako sisi wenyewe mashabiki. Tunamnaye tu kaka yetu na tunam tu na timu yetu pambe. Tumepita tu tumekota kota viji nani vyeupe vyekundu vyekundu vitambaa tumevifunga, si unawatisha tu wachezaji. Pale wenyewe wanakuwa na hofu. Mara sijui naanza kanivaa mimi kumbe hamna lolote. Niambia Aisha, shemeji paki gari.
Lakini ushawahi kulogwa wewe Suzi? Kweli kweli?
Mie mpaka dakika unaloga kitu gani? Hiyo akili yangu yenyewe ishachanganyikiwa. Sijui nimezaliwa Taira au nimezaliwa na akili yangu mpaka dakika hii. Unajua nao mavyuma nao wanapoteza twende nyinyi, mimi sitaki kuongea. Tuniulizeni mie niloingia leo.
Lakini Suzi, Nataka kujiuliza kule Uswahilini kule kuna mambo ya michezo, upatu na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunasikia kuna mitandao, kwenye mitandao huko kuna michezo ya mitandao.
Unaifanyaga watoto wa mjini mjini au mitandao.
Wewe ushawahi kucheza michezo kwanza upatu mambo haya?
Mimi mchezo nishawahi kucheza, wa mtandao tu ndio sijawahi kucheza. Na mimi kwanza nikiingiaga mchezo, nacheza na akili yangu. Mtu wa kwanza, mtu wa pili kwa kijumbe. Na matatizo.
Kwa nini mtu wa kwanza mtu wa pili?
Mnisi najua baadaye chengesha. Na kijumbe anaangalia. Kijumbe anamwona huyu dhaifu na mudu. Huyu huyu hela yake ya moto. Na mimi mtembeaji anza nataka nivua kokoko. Sasa mimi langu mimi singevua kokoko Nicole. Ningetembea klabu zote.
Ngoja kwanza. Mambo ya Nicole kumbe umeyasikia.
Ningeingia tu kwa maneno yangu kwa bouncer, nikimkuta bouncer mlangoni wewe uogopi. Suzi Bale, unalilia yako. Natoki mtu nikilala gudi mpishe ni apite huyu. Ni sijamuona huko ndani. Ta, ta, ta. Wewe kwanza kiwigi ninacho. Wait, wait, naomba hela yangu. Usinichanganye, nitakudhalilisha.
We mwili wa Nicole ule Suzy Bale utauweza?
Bwana wewe by force by king wewe, mtu kama yule umvai.
Ana shape yule.
Ya kwake. Hakuna mtu nakwambiaje, mtu kama yule alopiga naye unamvaa.
We mwili mdogo hivi.
Yaani unacheza naye hapa. Papo umenyanyua wigi, anapigana. Wig, my wig, my wig, my wig, my money. Wewe wig me my money. Wewe kudaiwa unategemea.
Yaani sikupatie picha kama ungekuwa umecheza mchezo wa Nicole.
Wewe mimi langu angenipa mapema. Suzi Bale. Nikutumia unakuja kuchukua. Naambia nakuja kuchukua maana kuna makato sitaki kutumiwa kwenye simu, makato. Ah. Wewe acha tu mdogo wangu.
Lakini wasanii wameibuka kwa mtazamo mwingine kwamba kusema binadamu hatujakamilika, ule ni msanii mwenzetu yaliyotokea hayo, na wengine wamefikia mpaka hatua ya kuchangisha dhamana ambayo imeshindikana.
Sasa stop kadi tatu hapo hapo nisikize nikwambie. Haya mambo ya makusudi, kuna mambo ya kutokea bahati mbaya yanajulikana. Sababu mchezo unaujua. Si umeelewa vizuri? Na kijumbe mtu akipokea milioni, kijumbe ana hela yake kama 300,000 au 400,000. Si maana hapo yeye pia anaweza mchezo ule ule, anaweza kijumbe anaweza ukamchezea mchezo. Mimi naweza nikaingia mchezo nikamchezea kijumbe. Wewe uogopa? Hii ni makusudi. Si umeelewa vizuri? Lakini kumbuka na wale watu uliwadhulumu. Mwingine anafanya kazi kwa muhindi, mwingine anafagia barabara, mwingine ana watoto wanne, anajiziki na familia yake, mwingine anacheza mchezo kwa kutegemea kodi. Kila mtu anacheza mchezo kwa malengo yake, kwamba hii hela ngoja niiweke, najua nikipata Nicole utanipa mtu wa 8. Mtu anacheza na tarehe ya kodi. Sasa mama mwenye nyumba unamwambia nini? Kwa sababu mama mwenye wengine wanaelewaga ukimpanga. Bwana mimi kuna hela yangu nacheza napokea tarehe 30, nistahimilie mpaka tarehe 2 nitakuwa nishapata. Alafu unakuja kumwambia kijumbe kasema aliyeka chini ya mchago, sijui nani kapita, sijui panya, mtu anaweza kukuelewa. Unachukua mtu anachukua kitu anampiga mwenzie kwa show. Kaua bila kwa kukusudia, inauma, hujui mtu hela akapata vipi. Amekosea, kusema ukweli amekosea. Alafu ngojea, watu wanataka kumchangishia.
Lakini Suzy,
Kwa nini Zolo wasichangishe kwa hapa wako bargain? Kwanza ilibidi waulize wanaomdai Nicole watu wangapi, wamuite kwanza. Watu wanaokudai ni watu wangapi? Sema kwa uhakika. Usilete babaifu. Mtu anakudai milioni, sema Nicole anadai milioni, laki limekula. Hawa watu pia wafanye ubinadamu kubageni hizo hela, wawapunguzie punguzie kwa awamu, nitawaona wanafanya kitu cha umuhimu sana au kitu cha maana sana.
yani kwamba wale watu ambao wanadai madai yao kwa walipwe.
Wapewe hela zao tena kwa wakati. Mimi
Lakini wewe upo upande wa wao ambao wamecheza, wamechukuliwa hela zao.
haki yao ujue.
Lakini watu wanasema kwamba kwa nini ucheze mchezo ambaye yule kijumbe hujawahi kuonana naye hata face by face, kwa sababu kuna wengine wanalalamika wanasema hawajawahi kuonana na Nicole, walikuwa wanaishia kumtumia kwenye simu.
Uaminifu. Uaminifu. Uaminifu ni kitu kizuri sana katika maisha. Ina maana hapa pia ameshajitengenezea picha mbaya.
Hauoni hao wachezaji nao wamekosea pia kwamba kumpa mtu labda?
Sawa, wamekosea. Ila ndio maana nikwambia vipi? Unajua ile kumwamini mtu, mimi hapa naweza nikakwambia mdogo wangu, nikwambie kitu naomba niazime 50,000 hapo. Naweza nikakutega, shika simu yangu. Lakini ndani ya wiki mdogo wangu nakupa. Lakini kwa sababu Dasuzi, kaa na hiyo simu. Utanipa. Kwa hiyo lini mimi nitakupa tarehe 15. Uaminifu. Maneno yangu ya uaminifu wewe ukanipokea. Kumbe mimi maneno yangu tu. Au usiwe na wasiwasi, nitakupa mtu wa 10.
Ndio.
Umenielewa? Mara kijumbe kakushtua. Nilikuwa na tena kwa kukumbusha hao. Ukichelewa umeshushwa. Kuna watu wamecheza michezo wametoa baba, lakini sio binadamu na wala sio ungwana. Mimi nakwambia huo sio ujanja. Mjanja anamwibia bwana. Sasa unanitapea mtu kama mimi nikilala toba nikiamka laila. Hivi unasema unaniambia nini mimi kila ninapoamka sinakuwaza wewe tu. Nakuwa nakuongelea wewe, kuna dua hapo, kuna heri hapo katika maisha yako. Hakuna maana kila nitapoamka. Mimi kweli napata kutabu, mimi mimi inshallah.
Kwa watu wanasema maendeleo, mafanikio ya Nicole ndo hela za watu zile, kununua gari, kufanya plastic surgery.
Gari hilo lipigwe mnada. Madalali dalali nipo na wanunuzi wapo.
Alisema ana nyumba inagharimu bilioni 1 na akitembea anatembea zaidi ya milioni 3.
Sasa ipelelezwe nyumba yake iko wapi tukaishi. Nyumba yake tunaenda kuishi sisi watu wenye hela zetu tunamdai, ndio tunavimba mule tunakwenda kama ndo kwenye friji mnakaanga kuku mnakula kwanza.
Lakini watu wanajiuliza kweli Nicole ameshindwa kulipa hii dhamana kwa sababu anasema anatembea Sio chini milioni 3 kwenye begi yake.
Bwana baba yetu. Nikwambie kitu, kamera, simu, ogopa. Alafu ukiambiwa mtu pale ndo kwao unakataa. Mtu anamkataa mpaka bibi yake mzaa mama yake. Mtu anamkataa mpaka mama yake mzazi kwa usupastar wa uongo, wa mchongo. Ushamwona mtu anaenda kwenye nyumba ya mtu. Ngoja. Sitaki mdogo anione, nisubiri pale. Pale kwa jirani. Ukija, mambo nilikuwa na mwenzio yule Suzi pale anakaa. Ngoja kwao pale nyumba. Mtu akaenda kuonyeshwa. Mimi pale kwa babu yangu, yaani si niliendaga toka jana, babu mdogo alikuwa anaumwa. Uongo mwingi, lakini yale sio maisha. Bora mwanamume umwambie ukweli, ajue jinsi gani ya kusaidia. Sisi ndo hatuna akili wanawake.
Lakini watu wamevuta picha, wameona Harmonize kipindi cha nyuma ashai kufanya naye kazi, wakasema Harmonize angeweza kujitahidi, labda kujitolea kama kumsaidia kama ni mtu msanii mwenzake labda.
Jamani, watoto yatima tupo. Nguo za sikukuu hatuna na tunafunga. Mbona Sakina Uloka amejitoa leo? Katupikia futari ya Rabi, tumekula. Maana sikukuu zetu mara nyingi tunajuaga wenyewe tunapewaga makoko, matandu kwa majirani, lakini tunashukuru Mungu. Sakina Uloka leo tuko naye pamoja na wadau wengi, wasanii wakubwa wakubwa.
Kwamba unamaanisha Harmonize bora awasaidie watoto yatima kuliko kumchangia Nicole?
Aisha Mashauri. Yatima sisi ndiye akatununulie mabalo ampelekee Sakina Uloka tuite kwa wakati. Mimi navaa 24 kiuno. Wale wenzangu wadogo wadogo sana.
Kuliko kumsaidia Nicole.
Vitu vya kujitakia. Awamuulize Nicole watu wanaomdai wangapi? Awaite, awabageni. Wengine hela zao za taabu jamani, wengine wanadaiwa kodi mpaka dakika hivi vyombo vyao ndio vitupiwa nje. Sasa ukamsaidia Nicole au mstiri yule mtu arudi kwenye chumba chake.
Wewe ungekuwa wewe umedhulumiwa ungefanyaje? Ungemloga? Maanake nyinyi watu wa Uswahilini kwa uchawi.
Mie hela yangu bora nikanywa hata nipa, nikumbuke niko Mtwara nyumbani. Ningemnywea ndipa yule au mnazi.
Hiyo
Mnazi wangu wa 200 tu. Kichupa vyangu vitano, kwede, hakwede. Baba. Mbona angekuwa yeye ndo mlalamikaji mimi shtakiwa?
ndio unaokoaje ukinywa hiyo ndipo?
Sina changamka tu, kwanza ndipa lishe. Fanya kama unaona. Kama unavyoona mbege kwa shaka. Cha msingi wa watu walifanya kujibageni kwenda kumtolea hizo hela huko, waite watu wanaomdai Nicole na call simu yake kama ipo, majina yapo, wawabageni wawape hela kwa wakati. Nitaona wamefanya jambo la muhimu sana ndani hii ya Ramadhani.
Suzi, kwa kumalizia bwana, nisikuchoshe sana. Ulishawahi kuzungukwa na rafiki yako wa karibu ambaye ulikuwa unaamini ni rafiki yako lakini akazungukwa kwa mpenzi wako labda kwa kuchukua, kwa kujitakisha, kujishobokeza au kwa kumsema vibaya kwa watu ukasikia? Isha kutokea hiyo situation?
Inatokeaga, lakini sasa unakuta mwingine akuface. Ila labda anaweza kaongea pembeni. Mambo uko ameshinda Lamata au? Umeona Mama Plova jamani, kama hapo Iringa wa watu, kumbe tuko hapa hapa da Msasani. Umeona? Basi.
Mashabiki zako lakini wale unawasema
Bwana wanatutisha, umeona my Plova meusi paka hapa.
mpaka wamekusalimia Suzi Bale
Na mimi jamani, kwani nimewajibu vibaya? Nimewambia mambo poa, ameshinda nani? Wakaniambia Dasuzi paka dakika bado hatujajua kama Lamata au timu nyingine.
ndio waseme.
Plova nimesemea wewe ule mimi hapa ninavyokuambia roho yangu iko taharuki, joto.
Sasa sawa Suzi, sasa wewe marafiki zako ambao wanakuwa wanakuzunguka kwa kukusema vibaya.
Mimi labda mtu ananiongelea pembeni by force by king, macho kwa macho, uso kwa uso.
Mambo ya Rushaina na Hamisa umeona vizuri?
Hata leo Sakina Uloka aliulizwa hilo swali, alizungumza vizuri tu kama ninavyozungumza mimi. Unajua huyo kama kweli anaandika hivyo vitu, umeelewa?
Nani huyo?
Nani Rushaina ni mtu ambaye anamfamaji aishi kutapatapa.
Rushaina au?
Na kutolea mfano sasa, mimi hapa ndo dada yake Aziz Ki wa Iyali. Si umeni dada yake Aziz Ki, maana Aziz Ki hapa ana ndugu.
Eh? Kwamba uko upande wa Hamisa wewe.
Niko Hamisa mimi dada yangu, pambe yangu, nampenda na neno, afu sio muongeaji muongeaji. Afu jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Umenielewa?
Kwamba unataka kumwambia nini Rushaina kama dada wa Aziz Ki?
Amuoneshe mwanamume wake yeye. Mwanamume wake kashaye kumuonyesha mtandaoni. Mwenyewe kampenda. Domo afu sio domo. Si umenielewa? Ana lips. Au unashindwa kumtambua mtu mwenye mdomo na lips.
Nani huyo?
Aziz Ki ana lips pana.
We.
Kama utaki basi, na kama unabisha sikulazimishi.
Kwamba huenda Rushaina anamuonea wivu labda Hamisa.
Jamani, hajaolewa, malaya, hana danga. Mara mtu anataka kutolewa barua mama, wanapiga mpaka mabwana wa zamani. Kuna mtu asochiti. Yeye Rushaina ana maana mwanamume alomtoa bikira anamkumbuka mpaka dakika hii. Kama mapenzi ya kweli angeishi naye yule bwanake alomtoa bikira. Sasa kitu gani? Mara ng'ombe sio 300. Kaongopewa Hamisa na bwanake. Umeongopewa wewe. Hivi ndio kwa mfano angekuwa yeye riski ile ameipata. Fanya kama unaona ni donge tu la hapa na pale. Hamisa akae atulie, mume anaye na anatamba naye. Kwanza Hamisa mpaka dakika hii anakwambia aongei na kahaba.
Unasema?
Aongei na kahaba, Hamisa anaongea, asemi na kahaba.
Anataka ongee na mtu mwenye ndoa yake ndo asimame naye azungumze naye, sababu atakuwa anajua mikato ya chumba. Sasa huyu anaongea kitu gani? Kujua milaba ya gesti
Kwenye harusi walikuwa wote, unajua mpaka picha mpiga.
sio sababu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna mtu anapenda wewe udange au uhangaike. Hii ni chuki tu kusema yule sasa hivi atakuwa ni mtu ambaye yale mambo labda alo. Kwa hiyo unajua leo na nilio Sheraton kuna bendi. Poa basi my dear nitakucheki tuingie mida saa 5 mchana basi poa. Fanya kama unaona hivyo vichwa. Sasa hivi utampata wapi Hamisa? Ukimwambia Msondo Aziz Ki Mr and Mrs. Ni hapa tu kwa mbali.
Kwenye ligi hapa walikuja pamoja.
Ni hivi tu. Haina kama mwanzo. Njoo kwambie yule kaka alivaa shati ya blue. Kakuelewa.
Hamna tena.
Unasogea muda gani? Maana kuna madalali. Huyu alikuwa labda kama dalali, anapata hela kwa kupitia labda Hamisa. Sasa anaona dalali tena sasa hivi atakufa njaa.
Lakini inaonekana kama wanawake hampendani.
Sio wote. Si mbona tumefurahia ndoa Hamisa? Kama mimi nimefurahia, nimependa. Kusema kweli mpenzi wangu sababu alikuwa anamuongelea vibaya, mara hana bahati. Haya kaolewa, oh atakaa na yule bwana, atamuacha. Kawaida. Wewe ulokutoa bikira unamkumbuka. Mbona ukukaa naye kamchukua mtu mwingine?
Neno la mwisho kama dada wa Aziz Ki kwa Rushaina, ambapo unasema kama Rushaina hajasema hajafanya kitu sawa huko upande wa Hamisa.
Kama kweli maneno kaandika, kama kweli Rushaina amekosea, tena amekosea. Si umenielewa? Hata yeye saa nyingine babake mzazi alomzaa, saa nyingine mamake mdogo alikuwa mpendi kwa mama yake, lakini ni mapenzi. Hata wewe hauna ngopa au mimi ipo kwenye familia.
We, 100%.
Yule sitaki dadangu asikie. Si umenielewa? Lakini mwenyewe ndo kampenda. Sasa wewe umtaki, umtaki kivipi? Umtaki alikutaka, hakukutaka. Ndio kuna vitu vingine vinataka by force. Sasa Hamisa kutumia by force, katumia ustaarabu. Au utakendaga mabao na chaluka chaluka kama paka sokoni. Matajiri atakutaka tajana mtume kibaka yule. Kimwenzao akienda pozi lake simple tu, macho hivi macho hivi, mtu anaela. Lakini mama mtu mama kwa hiyo akitokaga mahoteli naonaga sometime hawatulii kwenye meza. Mara kanyanyuka. Bibi, matajiri wengine hawataki mambo hayo, mnawacholesha wanasema.
Lakini wanasema Hamisa kafuata pesa pale.
Sasa mwanamume wake ndo kajaliwa pesa. Kwa hiyo Aziz Ki unataka kuniambia ambuya mbwa?
Yaani kwamba hana mapenzi ya kweli Hamisa.
Ina maana kuniambia mimi, ina maana kuniambia Hamisa Mobeto I love you na Aziz Ki, maana sasa pale ndo mnada pesa Mobeto, ndo maana yake.
Yeah.
Tuacheni maneno madogo madogo. Tuacheni usda jamani. Tuacheni tu kujiusda, tuacheni. Mobeto ni pambe yangu, dada yangu, na wala Mobeto kwa kwanza sikuweke juu kama unakula tambi mwezi wa Ramadhani. Ngoja Ramadhani ishe. Asubiri Ramadhani ishe.
Basi sawa, nikushukuru sana.
Tunaona tunatambana wao wenyewe pia mbwana wao wenyewe hata tuwaelewi. Mabichwa kama box.
Nikushukuru sana dada yake Aziz Ki.
Yaani bwana wako ukimuelewa ni wewe tu. Amini kwamba hata wewe hapo ukimleta mwanamke wako na utamtoa kasoro.
Bwana.
Miguu yake ingekuwa mrefu kidogo, angependeza. Yaani angekuwa mrefu kidogo. Yaani ule ufupi ndo kidogo kidogo. Yaani bado utamchukua mrefu. Yaani angekuwa mfupi kidogo. Yaani ungependeza naye.
Marafiki hao hawakosi neno.
Wapambe hao. Kwa hiyo utachukua wanawake wangapi? Utabadilisha wanawake wangapi? Mwenye kamchagua ndo mwanamume wake, ndo maana akafunga naye ndoa. Ni basi. Na hakuna soka solo, soka solo ni Mungu peke yake. Tukitaka tuchunguzane, jamani, twendeni bichi na mabwana zetu, na yeye huyo ambebe bwana wake, wapite kuogelea au wapite tu kupita, tuone mbaya wa kwake, domo lake na ana domo, Aziz Ki na lips kwenye madomo, Aziz Ki ana lips, yani ana lips kama za dada yake, pana lips nzuri,
Mm. Mm. Nikushukuru sana dada yake Aziz Ki.
Na sisi pia tunamshukuru kwa kutafutiaga magoli Yanga, tunaye na tunatamba naye.
Mm.
Hizo ni chuki tu binafsi za hapa na pale, wala hazitushtushi.
Na Utanzania mnampa uraia pia.
Mara ngapi wewe unatujua na tusikia ile hii na pale na uraia kachukua pale pale, unanijua unanisikia mifigisu zangu, unanijua vizuri mimi.
We.
Mimi pale sikio sikuonekana, nilikuwa niko bize.
Suzi bye. Wewe uogopi?
Baadaye niko naenda kugonga miuni tu mpaka dakika hii Tanzania.